Kuhusu sifa za msingi ambazo kiongozi wa kitaifa Tanzania anapaswa kuwa nazo. Alitoa sifa sita. Na mimi miaka miwili ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ninaridhika kwamba hizi sifa ambazo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa alizitoa tarehe 4 Julai mwaka 2001 Mheshimiwa Rais anazo. Na kwa ridhaa yako naomba nizitaje. Sifa ya kwanza, utu na uadilifu. Sifa ya pili aliitaja upendo na heshima kwa watu wote. Sifa ya tatu, kupenda kazi na kutumikia wananchi badala ya kupenda kutumikiwa na kutukuzwa. Sifa ya nne aliitaja kuweka mbele maslahi ya taifa na Watanzania badala ya maslahi ya binafsi au maslahi ya kikundi. Sifa ya tano, unyenyekevu badala ya kupenda makuu. Sifa ya sita, na kwa maoni yangu ni muhimu sana, kuzingatia kikamilifu misingi ya taifa. Na aliitaja misingi hii tisa ambayo kwa hakika Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaizingatia kikamilifu. Msingi wa kwanza wa taifa, utu. Pili, haki. Tatu, usawa. Nne, fursa sawa. Tano, amani. Sita, umoja. Saba, upendo. Nane, mshikamano. Na ya mwisho namba 9 ambayo ni muhimu sana, muungano wetu wa Tanzania bara na Zanzibar. Hakuna shaka katika miaka yetu yote hii katika nchi hii muungano wetu upo salama sana. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, hakuna shaka kwamba mambo haya yote Mheshimiwa Rais anayafanya kwa utashi, kwa ujasiri na kwa kuzingatia katiba na sheria za nchi yetu. Lakini kumekuwepo na jitihada za hapa na pale, baadhi ya watu kujaribu kumtenganisha rais wetu na Chama cha Mapinduzi. Nataka nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu haya anayafanya yote ni katika kutekeleza kikamilifu ilani ya CCM. Na nitoe mfano katika ilani yetu, paragraph 118 ukurasa wa 166 tumesema hivi: katika kipindi cha miaka 5 ijayo Chama cha Mapinduzi kitaendelea, sikiliza hiyo, kuheshimu na kulinda misingi ya demokrasia na haki za binadamu kwa ajili ya ustawi wa taifa hili. Kwa swala hili Mheshimiwa alifanya kwa kutekeleza ilani ya CCM kikamilifu. Lakini para 250 ukurasa 298 ameweka wazi ilani inasema katika kipindi cha miaka 5 ijayo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kutekeleza jukumu la kihistoria na la kimapinduzi la kuongoza mapambano ya kutetea na kulinda utu, usawa na haki chini ya misingi ya ujamaa na kujitegemea. Katika kutimiza wajibu huu, CCM kinaweza kusimamia mambo matano yafuatayo. Jambo la nne ni kuimarisha demokrasia nchini. Kwa hiyo wale wanaodhani kwamba wanajaribu kumtenga rais na CCM wamenoa. Ni sehemu rais anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kikamilifu. La mwisho, Mheshimiwa Spika, baada ya